This is terrible. Kijana unaitwa nani?
Ni msichana mkubwa tu.
Kababa. Na huyo mwingine? Eh? Kamama.
Na ule mwingine ako wapi? Ameenda shule.
Ameenda shule. Anasoma wapi?
Ikoli.
Primary.
Ako standard?
Hapo. Na ni mzee ambaye ako irresponsible kwa sababu kijana alikuwa amekaa hapa, meza ilikuwa sababu hakuna meza already. Meza ilikuwa hapa ambayo anafungwa, ako tu na rags. Hao watoto ni kama wanahangaika.
Kupima chakula kwa nyumba inasababisha bibi yake wake watoroke mara kwa mara. Utapata kama mahindi iko, akiwa na unga atatoka nayo kwa baiskeli, na bibi yuko hapa amngoje saa yenye atarudi ndio wapike wakule.
Ile ambayo pia inanikanganya ni ya kwamba yeye anawafunga ndani, anahakikisha amewafungia wakiwa ndani kwa hizo meza ama kwa kitanda, lakini tena nje anafunga mlango na kifuli. Na watoto wenyewe wanasema mzee anatoka asubuhi sana mapema by around 6, kurudi kwake saa 3 ama saa 4 usiku. Watoto wameshinda wakiwa wamefungwa hivyo. So in case of kitu yote ya hatari inaweza tokea, watoto waweze wakajisaidia.
Ati ukuja waone watoto wako kwa nyumba ya kijana yako wanafungwa nyororo kama mbwa. Nilistaajabu sana. Nikatoka huko pale naishi hapo chini, nikatetemeka kidogo, nikakuja paka hapa nikahakikisha mwenyewe. Wakafungua nyororo kwa miguu ya watoto kama mimi niko.
Wakati tulifika kwa mlango tukapata ya kwamba kifuli kimewekwa nje na watoto wako ndani. Tuliweza kuwasiliana na watoto ambao walikuwa ndani wakasema ya kwamba wamefungiwa nyororo, mmoja amefungiwa nyororo kwa mguu na mwingine amefungwa kamba. Tukabomoa mlango. Cha kushangaza sana tulipata ni ukweli, watoto walikuwa wamefungwa, mwingine amefungwa kwa nyororo, mwingine amefungwa kwa kamba. Tulipowahoji hawa watoto walisema ni hali ya kawaida, baba yao huwa anafanya hivyo, huwa anawafunga kwa nyororo hivyo. Na asubuhi kama jana walikuwa wamekunywa uji, alafu wanatarajia baba yao atarudi mwendo wa saa 3 usiku, saa 3 saa 4 ndipo aweze kupika ugali. Tukauliza kama nimekuwa mara ngapi, wakasema amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara. Tukauliza mbona hamko shule? Wakasema yeye ndio huwa anaamua wakati anataka waende shule ama wakae nyumbani. Na tukashangaa kwa sababu kila Jumapili yuko kanisani. Anaweka watoto kwa baiskeli, anaenda kwa kanisa every Sunday. Na tukajaribu kuambatanisha maadili ile ya kanisa na vile amefanya, tukaona paka kunaweza kuwa na kitu kibaya, pengine uraibu wa pombe ama kichwa yake ni mbaya. Tukapata ni mtu timamu kulingana na tabia yake ya kupima unga na kuwa mtu ambaye siye mtu wa bidii wa kutafuta hali ya kujikimu kimaisha. Huwa anafunga watoto maybe wasifikie chakula ama wasifikie jirani waeleze kile kinaendelea. Na ninalaumu majirani wa hili boma kwa sababu mtu hawezi kuendelea kuacha watoto hawajaenda shule na amewaacha na majirani wakose kujua hii jambo ambayo inaendelea waripoti. Kwa sababu gani? Mtoto mwenye aliripoti ni mtoto mdogo karibu wa grade 1 ndiye aliweza kuripoti, which means kama huyu mtoto hangeripoti, nani mwingine angeripoti? Hichi kitendo kingeendelea tu kuendelea hivyo. This is terrible. Kijana unaitwa nani?
Ni msichana mkubwa tu.
Kababa. Na huyo mwingine? Eh? Kamama.
Na ule mwingine ako wapi? Ameenda shule.
Ameenda shule. Anasoma wapi?
Ikoli.
Primary.
Ako standard?
Hapo. Na ni mzee ambaye ako irresponsible kwa sababu kijana alikuwa amekaa hapa, meza ilikuwa sababu hakuna meza already. Meza ilikuwa hapa ambayo anafungwa, ako tu na rags.
Hao watoto ni kama wanahangaika. Ni kama malazi yayo na iko na mkojo, malazi ya hawa watoto. Na iko na mkojo. Akitoka asubuhi hawezi kuanika, hawezi kuanika. Anawacha tu hivyo mkojo ambao unanuka huo. Na hiyo ile blanketi ambazo wanazifunika wakilala. So mambo ambayo yako hapa ni ya kustaajabisha. No musayi uli responsible. Peter ali ne litala lie, ali ne bulayi. Na bakhasi balimenya bulayi, bolanga wachana nini ta. Shichira Peter.
Kakamega omumanyire buno onyola nuruta
Mboyo obetsanga.